Flora, umeniita lakini nashangaa unalia tu. Macho yako yanatiririka machozi. Nashindwa nikwambie pole, labda machozi yako ni ya furaha ya karaha. Una tatizo gani? Hebu niambie.
Amina, kwa kitu alichonifanyia mimi shemeji yako.
Shemeji yangu huyu Amos kafanya nini? Eh? Flora amekufanya nini? Niambie basi, mimi niko hapa. Sasa hebu ongea na mimi, sio unalia tu.
Natamani kuongea lakini naona anaishia hapa tu. Tafadhali naomba uende, nitakuta siku nyingine.
Sikiliza Flora, mpaka umefikia tu kuniita hapa na maana ulitaka kuniambia. Iweje niwe hapa tena ushindwe kuniambia? Sema tatizo ni nini? Huenda nikakusaidia. Shemeji yangu kafanya nini? Flora, ongea na mimi.
Amina, nakuomba nenda, nitakuta siku nyingine rafiki yangu.
Mpatie hata kama ni vihela vishingapi ngapi, wewe mpatie tu, kwa sababu kama kutakuwa na tatizo kubwa atakwambia.
Hamza, uko sahihi kabisa. Na mara nyingi nimekuwa nikijua kwamba hii inaweza kuwa sababu, japo kwa tukio hili sijajaribu, lakini kwa msimamo ninauona sasa hivi kwa Flora simuelewi. Unajua, naona ni bora hata nilipokuwa ninaishi mwenyewe, alipokuwa amesafiri nilikuwa na amani. Alafu kitu kingine kibaya zaidi hivi, unajua haniruhusu hata kumsogelea, japo ni mke wangu na tunaishi ndani. Umeona? Sasa unategemea kwamba zawadi utatoka naye tu unafika unampa eh?
Amos, unajua mimi binafsi hakuna ambacho nimeambulia kujua kutoka kwa mke wako, kwa sababu nimejitahidi kwenda mara kwa mara kujaribu kudodosa, kumdadisi kiundani zaidi ili anielezee tatizo lake, lakini mke wako asemi. Ila kitu ambacho ningeweza kukushauri mimi kama mimi, kwa sababu najua wewe ni mwanaume haushindi chochote, na bado na yule ni mwanamke, ataendelea kuwa mwanamke tu. Nafsi ya mwanamke inatakiwa kulainishwa kwa maneno matamu matamu matamu. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri Mr. Amos juu ya hilo.
Hamza, mimi nikushukuru sana nakuelewa ushauri. Mara nyingi nimekuwa nikifanikisha nikifaulu baada ya kuwa nimepatia kazi maelekezo yako. Yeah, nashukuru sana.
Na
Nitafanya hivyo. Nifanya hivyo maneno, labda kwa njia hiyo pengine inaweza nikajua Flora wangu ana tatizo na nini, pengine inaweza kanielewa. Kwa kweli yani tulipofikia yani sasa naona yani sioni hata kama kuna sababu ya kurudi mapema nyumbani na yaani naona ni bora nikae nikute tu hata kasinzia, lakini bado itanilazimu kwa sababu nitamgongea hapo ndio. Nakushukuru, mimi nitafanyia kazi ushauri wako. Asante sana. Ni kweli sijui kosa langu Flora, na laiti kama ningekuwa najua kosa langu tayari ningekuwa nimesha kuomba msamaha, nadhani hili lingekuwa kweli limeshakwisha, lakini limekuwa ni fumbo ambalo tayari umeliweka ndani ya kifua chako. Hebu nishirikishe ili nijue tunatatua vipi, tafadhali.
Hasa kama ulijui kosa lako unaombaje msamaha? Siku ukiligundua kosa lako ndio hili tatizo litaisha.
Naomba chukua zawadi, angalau iweze kulainisha nafsi yako. At least uniambie basi tatizo ni nini, tujue tunalitatua vipi. Chukua tafadhali.
Kwa hiyo unaona kitu cha kunifariji ni hizi pesa zako.
Nimefanya hivyo angalau nijue basi ulilonalo. Kwa nini hutaki kunishirikisha tatizo lililopo? Niambie kosa langu nijue na kuombaje msamaha mke wangu. Sipendi tunavyoishi hivi. Tambua nakupenda sana. Sijawahi fikiria kukukosea. Pengine nikawa nimefanya kosa ambalo sijui nimekukoseaje kama binadamu. Niambie tafadhali nijue na kuombaje msamaha mke wangu. Please. Angalau basi uridhie kuniambia ulilonalo. Tujue tunalitatuaje. Familia yetu inazidi kuonekana ndani kumetanda giza. Flora, nakuomba tafadhali niambie shida ni nini?
Kama pesa nimezishika sana tu. Afu leo unidanganyie hizi pesa zako. Shika pesa zako. Sina shida na hizi hela zako.
Flora, mke wangu, sina nia mbaya ya kukupa zawadi.
Shika. Huna nia mbaya, si ndio?
Ndio.
Basi na mimi sina shida na pesa zako. Amos, naomba unisikize kwa makini. Tena kwa makini sana, sawa? Kipindi unanifuata kunitongoza mimi, hukuja kunidanganyia pesa, bali nilikupenda kwa moyo wangu. Leo hii uje uniombe msamaha kwa kutumia pesa. Ulijui kosa lako?
Silijui na ndo maana naendelea kukuomba ili nijue kosa langu. Mama, ukweli ndani hakuna amani kabisa. Yaani mkazamwana wako tangia ametoka safari, nimekuwa simuelewi. Kila napojaribu kuongea naye ni mtu wa kulia tu. Nikimuuliza tatizo ni nini hanijibu. Yaani yeye kazi yake sasa hivi ni kulia tu. Sielewi shida ni nini mama yangu.
Amos,
Na mama.
ni kweli kitu unachoniambia?
Ndio.
Siamini kitu unachoniambia. Yawezekana mwanangu umemkosea yule mtoto kwa muda tulioishi naye sisi. Amekuja mtoto watu hana tatizo, tunashinda vizuri. Leo uniambia anashinda analia, mwanangu labda kuna tatizo.
Mama, naomba uniamini mimi mwanao. Sina sababu ya kumwongopea mkazamwana wako. Yaani huo ndo ukweli, kila napoongea naye yeye ni mtu wa kulia tu na sijui shida ni nini. Mpaka sasa hivi mimi nafikia hatua nakuwa sina amani, naona hata kurudi nyumbani ni shida, kwa sababu anaponiona tu, akiniona tu kwamba nimeingia ndani basi yeye ni mtu wa kulia. Basi nambembeleze, niambie mke wangu shida ni nini. Na ndo maana mama, leo nimeamua nije kwako nijaribu kukushirikisha hili. Pengine kukawa na shida labda ya jinsia ya kike ambayo mimi siwezi kuitatua. Labda umuite ujaribu kuongea naye tujue shida ni nini. Mimi mwenyewe sipendi mke wangu alivyo sasa hivi, sipendi anavyoishi.
Razizi wako kanipa taarifa kwamba mwanangu wewe unakaa bila raha, unashinda unalia, amani ndani hakuna. Mwenzio kaja hapa hana amani mpaka yani nimeshindwa kuelewa kuna tatizo gani mwanangu, niambie leo.
Kwanza mama, mimi nakushukuru kwa kuniita na kunieleza jambo hili. Lakini mama, mimi sio kwamba eti nimepata tatizo nyumbani nishindwe kueleza. Sikuogopi mamangu. Mama kweli nakuheshimu. Na kama kungelikuwa na tatizo, mimi ningelikupata wewe na kukwambia. Wala nisingesubiria Amos aje mpaka hapo kukwambia. Ningenyanyua miguu yangu kutoka kwangu nikaja mpaka hapa na nikakwambia ukweli wote.
Nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa kwa sababu yani nashindwa kuelewa kabisa. Amani mwanangu analia, amani hakuna. Naomba uniambie, mimi ni mama yako, nichukulie kama mama yako mzazi. Hakuna kinachoshindikana kwa sababu mimi naweza nikakusaidia kwa chochote kile.
Mama, hebu naomba uniamini.
Mwanangu, sina mwenga mwingine. Ni wewe ndo mwali wangu, hakuna mwingine. Mtoto wangu ni mmoja kiume. Hebu msiniache njia panda mkanifunga kwenye boksi, mkanibeba taratibu mpaka kwenda kunitupa stendi. Nakosa njia ya kupitia. Funguka mwanangu, niambie, mimi sina tatizo.
Mama, naomba unielewe. Nakwambia ukweli eti. Kwangu mimi hakuna tatizo lolote. Naishi vizuri na mume wangu hivyo tu. Hivi kitu kutoa hapo kwenda mpaka kwa mama yako kumwambia mambo yangu ni nini? Ha? Ulipokuwa huna haya, unaenda unaanza kumwambia masuala mimi na wewe. Yanamhusu nini yeye? Au ulipomwambia vile umepata nini ambacho amekusaidia haswa cha kuniweka mimi sawa? Sasa kwa taarifa yako, baada ya kutibu tatizo ndio umeliongeza.
Hebu jaribu kuwa unatumia akili ya Mosi. Sio kila kitu mpaka upewe. Kila kitu mpaka kwenda kuomba ushauri. Basi ungeenda kuomba ushauri huko akuja kufanya mapenzi na mimi. Maana kila kitu huwezi kufanya mwenyewe mpaka uende kuomba ushauri kwa watu.
Flora, mke wangu, tambua kwamba mimi ni mfamaji kwa sasa na tapatapa. Sijui wapi yaani sijui ni nani anaweza kanisaidia kukurudisha katika hali yako. Alafu kitu kingine, yule ni mamangu, yule ni mzazi wetu, anaweza kakuita akakudadisi ukamueleza, lakini sikuwa na nia mbaya. Tambua kwamba yule ni mzazi pia. Lakini pia kama nimekukosea nisamehe sana mke wangu.
Yote 9 10. Mamako asingekuwepo ungeenda kumwambia nani? Si ndio yale yale ungeanza kutafuta marafiki jamaa zako au karibu ukaanza kuambia matatizo yangu mimi. Unahisi kwamba ukienda kumwambia mama yako atanikizi mahitaji yangu unayotaka mimi? Eh? Nadhani unanijua vizuri sana zaidi ya mama yako anavyonijua. Unajua nguo zangu za ndani, unajua chupi yangu ina rangi gani, imefubaa haijafubaa, inang'aa haijang'aa, wewe ndio unazijua. Mama yako anazijua? Ayo, kama yani unajua unanifanya nini najiuliza uliza maswali mengi mengi bila kupata majibu. Yaani usema kweli umeniudhi. Umeniudhi sana. Na kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho, masuala ya humu ndani yaishie humu ndani. Shida zangu nitazibeba kama shida zangu mimi. Hivi unashindwa kudili na mimi, unaenda kuanza kuambia watu huko mtaani. Watanisaidia nini mimi? Wanajua matatizo yangu, wanajua madhaifu yangu mimi kwako? Eh? Au kama huniridhishi wewe, unaenda kuambia wale watu wakaniridhishe wao?
Kwa hiyo Flora, mimi sikuridhishi, si ndio?
Hapa sio bungeni. Hahitaji maswali na majibu yake, si ndio? Ndio nakwambia hivi. Iwe mwanzo na iwe mwisho. Masuala hapa nyumbani kwangu yaishie hapa hapa. Sitaki nione unapeleka kwa mama yako, wala sitaki nisikie unapeleka kwa ndugu yako yoyote yule. Sijui unanielewa?